E bana, linapokuja swala la ubunifu wa mashairi na kuimba, basi Mbosso huwezi acha kulitaja jina lake kabisa. Linapokuja swala la wasanii ambao wanaongoza kutoa script story kali za video zao za Bongo Flava, huwezi acha taja kabisa jina la Mbosso Khan. Baada ya mwezi huu wa tano kutamba sana wakina Zuchu, wakina Harmonize, na wasanii wengine wengine na kina Alikiba. Sasa imefika time ya kwamba King Khan, hapa tunamzungumzia kwamba Mbosso Khan, bwana Mbosso Khan pale kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka teaser, kionjo cha video yake mpya ambayo amepatia jina la Ozalima. Na according na Mbosso Khan pale pia kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba video hiyo ya Ozalima na video hiyo inatoka tarehe 21 ya mwezi wa tano. Okay, Zuchu aliweza kusumbua sana hapa na ngoma yake ya Aye, umenielewa? Lakini pia hata kwa Alikiba na BN waliweza kusumbua na ngoma yao ya Finali. Lakini pia hata Diamond aliweza kusumbua kabisa na goma lake bwana, umeona bwana, ambapo pia zilitoka kama track mbili hapa, umeona eh? Ehe, lakini pia tunafahamu kwamba Marioo aliweza kusumbua na ngoma yake ya Mombasa. For this time around sasa tunazungumza kwamba huu ni mwezi wa Mbosso Khan, mwezi wa tano, na tayari amekwisha weka project yake na tarehe yake ni kwamba tarehe 21. Kama wewe ni msanii ambaye unasupport kazi za Mbosso, I mean kwamba kama wewe ni shabiki ambaye unasupport kazi za Mushedede Mbosso Khan, King Khan, basi mwezi huu wa tano tarehe 21 anaenda kutoa kazi yake. Nilichokiona kitu kidogo tu pale kupitia video ile clip fupi ni kwamba video ile ni kama Mbosso pia nako amekamia. Niliposikiza tu kionjo kidogo cha melody ambayo imetumika katika ngoma hiyo ya Ozalima, nimegundua kama ndio yale yale ambayo yatapatikana kwenye ngoma ya Darasa la Saba ya kwake Mbosso Khan. Video ukiangalia ni kwamba story imesukwa. Mbosso hatuna shida naye. Mbosso kwenye upande wa kutunga script ya story, Mbosso wewe bwana iko vizuri sana. Nimeona kitu kidogo tu, nimeona ndani ya dakika moja ile video short clip ama short intro ya video ya Ozalima, nimegundua kwamba video ile ya Ozalima ni kubwa sana, mule ndani na vitu vikubwa sana. So Mbosso ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri. Ukimtoa Zuchu, Zuchu na Mbosso siku zote wamekuwa wakikimbizana sana huko YouTube, na bahati iliyoje sasa hivi Zuchu alianza kutoa project na sasa hivi Mbosso ndo anafuatia kuachia project yake ya Ozalima. So kitu ambacho tunakisubiri sasa hivi ni kuona ile full project video ya ngoma ya Ozalima, kwa sababu intro tunajitosheleza. Mbosso tumpe maua yake kwenye upande wa kuandika, umenielewa? Nataka kujua Ozalima ni nani, nataka kujua kwamba pia ile video imebeba vitu gani, kwa sababu nimeona clip chache tu, nimeona video fupi, lakini nikasema ya kwamba hii Ozalima ni miongoni mwa best video ambapo story yake inaendana kabisa kama na zile story za Darasa la Saba. Amepotea, tunajua kwamba Mbosso ngoma zake, video zake nyingi zinaendana na story. Alright, fanya hivi, subscribe hapo kwenye kikengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zote za kiburudani ambazo sisi hapa King Zion TV nazidi kukuwekea. Mimi naitwa nani? Naitwa Dimswati Msafi, lakini pia comment yako ni muhimu mzee wangu.